Tupo na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Muhulile, mheshimiwa ambaye amepata madaraka, ni mwenyekiti mpya. Tuko naye hapa katika ofisi zetu za chombo cha huduma ya maji ngazi ya jamii Munkweka. Ana nia njema, amekuja kututembelea na kuzungumza nasi. Pia amepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji. Ngoja nichukue nafasi hii nimkaribishe ili aweze kuzungumza nasi, ili watazamaji wetu waweze kusikia ni nini anachozungumza. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Asante, asante sana kunikaribisha kwenye ofisi ya maji Munkweka Nkwenda. Ni kwa majina naitwa Said Senya za Kumumpa, mwenyekiti mpya wa serikali ya kijiji cha Muhulile. Nimefika ofisi ya Munkweka Nkwenda ili kuweza kuongea na wahudumu wetu ambao wanafanya kazi vizuri kwa umahiri, kuona ni mustakabali gani wa maji wa chanzo cha maji kinachotoka Keikaro kwa kijiji cha Muhulile mpaka sasa hivi wamefika wapi. Nimefika. Baada ya kufika wamenitembeza kwenye chanzo cha maji. Kwa kweli nimeridhika kazi inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nishukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Injinia wa Maji, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Nkwenda kwa kazi wanayofanya ya kuweza kuboresha vyanzo vya maji vya kata ya Nkwenda na wilaya ya Kyerwa na Tanzania nzima, ili kuweza kumtua ndoo mama kichwani ili wapate maji kwa usalama. Kwa kweli vitu vinaenda vizuri kama mwenyekiti mpya, miradi inaenda vizuri. Kwa kweli nimeridhika na kazi bado inaendelea.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Wananchi wana maswali mbalimbali. Wananchi wana kiu ya maji. Lakini kama we mwenyekiti mpya umeona kile kinachoendelea, unaambia nini wananchi ambao wanatamani wapate maji katika maeneo yao? We mwenyekiti una jipya la kuambia, naomba uzungumze nao.
Asante sana, asante sana mwandishi habari. Kwa kweli wananchi wangu wa kijiji cha Muhulile, wananchi wa kata ya Nkwenda, wananchi wa kata ya Rwabwere, wananchi wa kata ya Itera, kwa kweli maji hivi punde yanaweza yakaruhusiwa. Mradi unaenda vizuri na wasimamizi wetu wanasimamia vizuri kwa weledi. Inavyoonekana kwa maono yangu, nimekagua vyombo mbalimbali kwenye mtambo ya zile starter, nimeenda kwenye mota, nimeenda kwenye vitu mbalimbali, hata kwenye matengi nimefika. Baada ya kufika nimeona kazi inaenda vizuri, na hivi punde watu wasiwe na maneno mengi, maji tunaweza kuyapata kwa muda mwafaka, kana kwamba maji inaonekana imeshapanda kwenye visima vya Runyinya na kazi inaendelea iko vizuri. Kwa kweli tunapaswa kuwapongeza, tupongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kyerwa na Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Nkwenda kwa kazi wanayoifanya na viongozi wa idara ya maji kuweza kuwaboresha wananchi wa vijiji vyote hivyo, hususan kijiji cha Muhulile kwa sababu ni kijiji mama ambacho kina kisima kinatoka kwao. Wananchi wangu wa Muhulile wasubirie kidogo, muda si mrefu maji yatakuwa yametirika kufika kijiji cha Muhulile na maji yatapatikana na kina mama watatoa ndoo kichwani. Na natamani vijiji vitongoji vyangu na vitongoji 23 hususan Ihanika, Kasia na vitongoji vyote na Karambo, kuna vitongoji vya Buhoro. Hivyo vitongoji natamani maji yatakapokuwa yamerudi, vitongoji vitapata maji na watu wananchi wangu wasubirie maji yanapatikana kwa muda si mrefu.
Labda pengine mheshimiwa mwenyekiti, kuna swala la idara nyingine, idara za afya, idara za elimu na idara nyinginezo. Pengine wito wako ni upi na maono yako ni yapi katika maeneo hayo, ukizingatia vijana wengi wanatamani waone burudani, wanapenda sana masuala ya michezo. Karibu zungumze nasi.
Asante sana. Nianzie kwenye idara ya afya kwenye kijiji changu. Tumejipanga kuanzisha zahanati ambayo tumeshaweka kiwanja, tumeshaweka mawe, tumeshaweka michanga. Hivi punde tunapokuwa tukishakamilisha vitu vyetu tunaanza mara moja kupata zahanati kwenye kijiji cha Muhulile. Lakini pia kijiji cha Muhulile kina vitongoji baadhi ambavyo havijapata umeme. Mara tu baada ya kukaa na serikali ya kijiji tutaomba tupate umeme kwenye vitongoji husika, kwa kuwa watu wanahitaji umeme na umeme hujafika. Hususan kitongoji cha Rwensasi, kitongoji vingi tu, Merure, Ihanika, Kasia na vitongoji mbalimbali watu wanaoshwa umeme. Lakini kwa sababu tuna viongozi mahiri wa Chama cha Mapinduzi, tuna viongozi mahiri wa serikali, tuna mheshimiwa diwani mzuri na watu wengine, nafikiria umeme utapatikana kwa wakati. Tukienda kwenye habari ya elimu, kijiji changu kina shule mbili, Muhulile na Nkwenda shule ya msingi. Muhulile tumeshajenga msingi wa vyumba Miwili ambayo inategemea hivi karibuni tuamshe maboma ili serikali iweze kusupport. Na hapo tunajenga ofisi ya walimu ambayo itahitajika wanajamii tuchangie ili tufike kwenye boma, angalau serikali itaisemea iweze kusaidia. Tuna shule ya msingi ya Nkwenda, mambo tuna karabati, tunahitaji vyoo na vitu vingine, lakini kwenye serikali yetu tulionayo, serikali mahiri ya kwangu ambayo mimi nitaiongoza, tutahakikisha idara ya elimu inapanda kwa asilimia 90. Hapo hapo wananchi wa Muhulile wana kiu cha sekondari ambacho tuna mashule matatu, tuna Tumshubile, shule ya msingi Muhulile, shule ya msingi ya Nkwenda ambayo inazalisha wanafunzi wengi. Tunatamani kwenye uongozi wangu wa miaka 5 tuwe tumepata sekondari kwenye eneo la Muhulile ili wanafunzi wangu wasio wanatembea kilomita 19 kufuata sekondari ya Nkwenda.
Kwenye eneo la michezo pengine?
Asante sana. Habari ya mchezo, mimi ni mdau wa mchezo katika kijiji cha Muhulile. Ni mdau wa mchezo, ni mdau wa mchezo sana. Natamani hivi punde tunaanzisha mchezo. Tutaanza mchezo vijana, tunaanzisha timu mbalimbali. Natamani tusajili vijana wawe na mchezo. Na mchezo wa kina mama, na mchezo wa wanawake, mtaweka ligi ya kina mama, mtaweka ligi ya wazee, wavute kamba, wakimbize kuku, ili Muhulile hiyo Muhulile ya kisasa, kwa sababu watu wameniita jina la Bulldozer, nataka nikalifanyie kazi. Kwa kuwa kazi yangu ni kuhamasisha wananchi wote tushikamane, tuwe viongozi wa dini, vyama vya siasa, wanajamii, tufanye michezo tuone malizia. Na hivi karibuni kwa nimetangaza tuwe na ligi moja ya viongozi wa ulinzi na usalama, ili kwenye kijiji changu viongozi wa ulinzi na usalama hususan polisi tucheze mchezo wa kirafiki ili tupate na michezo ya polisi jamii. Natamani hiyo vitu tutaifanya na watu wataridhika uongozi wangu, ndio maana wakaniita Bulldozer na Kumba Kumba.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho nasema wananchi wa Muhulile yaani waniombee, waniunge mkono tufanye maendeleo, hususan kijiji cha kwetu, tushikamane panapohitajika ushauri na ushauri, lakini pia nitawatumikia. Nitawatumikia kwa kadri ya uwezo wangu na nitawatumikia kwa akili yangu na kushirikiana na serikali. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa maji kwa ushirikiano wanaofanya kwenye chanzo cha maji cha Kasia, kwa kazi wanayoifanya nzuri na watu wanapata maji kwa wakati. Ningetamani tuwe na mshirikiano, hata jamii nzima tushirikiane kuleta Muhulile mpya, Muhulile ya maendeleo. Lakini kitu cha mwisho nitamani tujenge amani na watujengee amani sisi viongozi ambao tumeingia madarakani ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Asante sana mwenyekiti, karibu tena katika ofisi za maji. Karibu pia. Nina imani kwamba watazamaji wetu watafurahi kwa kauli ambayo umetupa, kauli ya matumaini. Karibu sana.
Asante sana.